Na tunaendelea na tafsiri yetu ya khutba al-khutbul inshadiya. Kama tulivyoeleza mwanzo, khutba hizi ni utunzi na ukusanyaji wa mzee wetu, baraka yetu, shekhe wetu Sheikh Muhammad ibn Ayub bin Khamis al-Kamadhi, kwa ajili ya makhatibu wa swala za Ijumaa. Sheikh anaendelea kusema, anasema alhamdulillahi latifi suni aljamili lihsan, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu, mzuri wa matendo, mzuri wa kutenda wema. Latif kufasiriwa kizuri, chepesi, kidogo, ujuzi, khabir pia kwa maana latif. Kwa latifi suni, mzuri wa matendo, kwa maana matendo yake ni mazuri yanayokwenda na khibra na ujuzi, yanayokwenda na hikma, lakini pia yanayokwenda na upole, kwa sababu katika maana za lutfi na upole. Kwa hiyo mzuri wa matendo kwa maana yanakwenda kwa mujibu wa upole, yanakwenda kwa mujibu wa khibra, ujuzi, tena na hikma za ndani. Yote hayo yanaishiriwa na neno latifu. Aljamili al-ihsani, mzuri wa ihsani, wa kutenda wema. Basit yadi al-i'anat liman bihi istaghatha, basitin yadi al-i'ana, mwenye kunyoosha mkono wa msaada. Liman bihi istaghatha wastaana, kwa ambaye ametaka uokovu kwake na ametaka msaada kwake. Subhana, namtakasha kutakata na mai kwake. La yaqau fi mulkihi illa ma yurid, halituki katika ufalme wake ila analolitaka. Ahmaduhu jalla sha'nuhu ala amimi ifdal, namhimidi Mwenyezi Mungu ambaye limetukuka jambo lake juu ya kutenda wema kwenye kuenea. Amimi ifdal manake kuenea, kutenda wema kwake, manake kutenda wema kwenye kuenea. Waashkuruhu azza sultanuhu, na namshukuru umeshinda utawala wake. Ala mazidi nawali, kwa sababu namshukuru juu ya kuzidi vipawa. Azza sultanu manake ni sifa yake. Washkuruhu azza sultanu, na namshukuru aliyeshinda ufalme wake, ambaye umeshinda ufalme wake. Ala mazidi nawali, juu ya kuzidi vipawa. Watubu ilaihi, na narejea kwake. Wastajiru bihi, na nataka nusra kwake. Hizi nuskha naona zimefutika futika, kama pastajiru jimu haina kitoni eh? Pale istaana hakuna te. Wastajiru bihi, na nataka nusra kwake. Min adhabihi, na adhabu yake. Wabatishihi shadid, na kukamata kwake kukubwa au kukali. Kukamata ndo hiyo adhabu yake kali. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na nakiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Rafa qadra man bitauhidihi jazam, amenyanyua cheo cha ambaye ametinda kwa kumpwekesha yeye. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah, na nakiri kwamba Muhammadi bwana wetu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hafadha ruusa almutadina, ameinamisha vichwa vya wenye kupetuka mpaka. Wanasaba lilhidayati ala alam, na amenyanyua kwa uongofu bendera iliyo ya juu zaidi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Ee Mola wangu wa haki, mrehemu na muokoe bwana yetu Muhammadi na ali zake na sahaba zake. Dhawi ra'yi sadid, wenye rai yenye kupatia. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi khafadha ru'usa almutadina, Na nakiri kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ameinamisha vichwa vya wenye kupetuka mpaka. Wanasaba lilhidayati ala alam, na amenyoosha, amesimamisha bendera ya juu zaidi ya uongofu. Amesimamisha bendera ya juu zaidi ya uongofu. Alam ni bendera. Kwa sasa maana yake ni kwamba ameusimamisha uongofu. Wale wapetukao mpaka amewashinda, ndio maana ya khafadha, ameinamisha ruusa almutadina. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi dhawi rai sadid. Ee Mola wangu wa haki, mrehemu na muokoe bwana yetu Muhammad na ali zake na sahaba zake wenye rai yenye kupatia. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah, na wasieni enyi waja wa Mwenyezi Mungu na nafsi yangu, na ninaihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Ama ba'du, ama baada ya hayo yaliyokwisha tangulia, faya ayuhan nasu, enyi watu, kad aqbala, imekuja, asema, au sayuqbilu, itakuja, au antum fi yaumi, nyinyi mko katika siku. Hapa Shekhe katika hutuba hii ameweka akiba ya jambo. Kuna ile siku ya Ashura inakuwa mwezi wa mfunguo 4. Kwa sasa inawezekana ikawa hutuba hii ya pili ya mfunguo 4 imekuja baada ya siku ile. Umeelewana? Kwa maana gani? Pengine inawezekana labda mwezi umeandama siku ya Jumamosi, Jumapili ikawa ni mfunguo mosi, ni mwezi mosi mfunguo 4, Jumatatu, Jumanne, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Hamisi, Ijumaa, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Na maana ya Ashura itakuwa ni Jumatano, sio? Kwa mpaka mkiingia Jumaa ya pili itakuwa tayari imeshapita ya Ashura. Kwa sasa kama siku ile Jumaa ya pili ya siku ya Ashura ishapita, maanake hotuba itasomwa qad aqbala yawmun tadhaafat barakatuh wa mawsimu birrin tatabaat nafahatuhu wa mawkibu izzin liman salaka at-tariqa al-hamida sirata al-hamida. Kama itakuja tokea kwamba ni Jumaa ya pili imekuja kabla ya yaumu Ashura, inawezekana pengine labda mwezi umeandama siku ya Alhamisi, Ijumaa ikawa ni mwezi mosi, sio? Na maana Ijumaa mtasoma hotuba ya kwanza, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, nini?
Ambayo Alhamisi itakuwa mwezi 8.
Tunazungumzia kuwa yaumu Ashura iko mbele, sio?
Ndio.
Maanake ni kwamba mathalan inawezekana labda imeandama mwezi siku labda ya Jumatano, sio? Kwa Jumatano, Alhamisi imeandama Jumanne, Jumatano mosi.
Ile Alhamisi.
Hapa tujalie kwamba imeandama Alhamisi, Ijumaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Alhamisi. Nane ni
8.
nane ndio
Tumesema iko mbele, si ndio?
ndio nane mbele.
Yaumu Ashura iko mbele.
Ndio.
Kwa hiyo kama itakuwa mwezi umeandama siku labda ya Alhamisi, Jumaa ngapi? Ndio, ikiandama Ijumaa, Alhamisi, Jumaa mosi, 2, 3, 4, 5, 6. Ina maana Ijumaa, Jumamosi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa tena mpaka Jumapili ndio itakuwa Ashura, sio? Ikiwa hivyo itakuja sayuqbilu, sawa? Itakuja siku, sawa? Au antum fi yaumi, nyinyi mko katika siku. Ikitokea ile Ijumaa yenyewe ile ndio yaumu Ashura. Hapo sasa italazimika kuwa mwezi labda umeandama siku ya yani Jumatano ndio imekuwa mosi, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Unaelewana? Kwa ikiwa ndio ile siku ya Ashura ni ile ile Ijumaa ndio itakuwa antum fi yaumi. Sawa. Kwa vyovyote ikiwa ni qad aqbala yaumun tadhaafat barakatuhu, sayuqbilu yaumun tadhaafat barakatuhu, antum fi yaumin tadhaafat barakatuhu. Sawa. Sasa kitakachotofautiana ni irabu. Ikiwa ni aqbala sayuqbilu itakuwa yaumun, imekuja kwa maana imepita, au itakuja siku, au nyinyi mko fi yaumin, katika siku. Ikiwa ni fi yaumin itakuwa wa mausimi wa maukibi, unaelewana? Yaumi Ashuraa. Kwa anasema kwamba yaumun tadhaafat barakatuhu, siku ambayo zimezidi baraka zake. Wa mausimu birrin tatabaat nafahatuhu, na msimu wa wema ambao vimefuatana vipawa vyake. Wa maukibu izzin, na mahali pa utukufu. Liman salaka tariq sirata alhamida, kwa mwenye kupita njia yenye kusifiwa, mahala pa utukufu au wakati wa utukufu. Liman salaka sirata alhamida, kwa mwenye kufuata njia yenye kusifiwa. Yaumu Ashuraa, hiyo ni siku ya Ashuraa. Alladhi fi mithlihi ufiya an Adama ya Nuhun, na aliokolewa Nabii Nuhu, maana katika siku hiyo. Wanaja Musa rabbuhu, na alinong'ona Nabii Musa, alinong'ona na Nabii Musa bwana wake, alinong'ona na Nabii Musa bwana wake. Wa ukhrijat an Yunus alkurubu, na yaliondoshwa kwa Nabii Yunus mateso. Wa unkidha Ibrahimu min nari aduwillahi almaride, na aliokolewa na moto, aliokolewa Nabii Ibrahim na moto wa adui wa Mwenyezi Mungu mwenye kutakabari. Wa aghraqa Allahu fi Firauna wa qauma, na alimwangamiza Mwenyezi Mungu katika siku hiyo Firaun na jamaa zake. Fasamahul ya nini ya
Alkalimu.
fasamahul kalimu shukran lillahi, akaifunga siku hiyo Nabii Musa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wa adama saumahu, na alidumisha saumu yake, maana yake kafunga siku zote kila ilivyofika siku ile. Thumma samahu afdalul khalaiqi rashid, kisha aliifunga siku hiyo mbora wa viumbe ar-Rashid, mwenye kuongozwa. Kwa maana hiyo yaumu Ashura ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifunga na alituwekea sisi tufunge, lakini kwa kushukuru neema iliyowatokea mitume waliotangulia. Nasema wala zala hadha alyawmu mandhuran biaini lihtirami, na haikuacha kuwa siku hii ni yenye kutazamwa kwa jicho la kuheshimiwa.
Jicho la kutukuzwa. Mashuhudan bil barakati,
مشهور البركات
Mashuhural barakati,
في الجاهلية والإسلام.
haya, yenye kutangazwa kwa baraka. Fil jahiliyatul islam, katika zama za jahilia na zama za Uislamu.
Chini.
Hii hapa inawezekana kabisa kuwa na kosa la matba, ikani mashhuran bil barakati mandhuran biaini lihtirami wa mashhuran bil barakati, yenye kutangazwa kwa baraka. Fil jahiliyati wal islami, katika zama za jahilia na katika Uislamu. Fahuwa bimashtamala alayhi min alkhairati walfadaili idun, siku hii kwa kile ambacho imekikusanya katika mambo bora, katika kheri na mambo bora, ni idi, ni sikukuu hii. Fawasiu fihi ala liyali, wakundulieni katika siku hii watoto, maana mtoto wamfanyieni mambo mazuri, wapeni kula kuzuri na nini. Faman wasa ala iyalihi fihi, mwenye kuwakundulia waposhwa wake katika siku hii, manake waposhwa watoto wake na kadhalika. Wasa Allahu alaihi fi amihi, atamkundulia Mwenyezi Mungu katika mwaka wake. Maana mwaka mzima mambo yako yatakuwa mazuri kwa sababu ya siku hii kuwafanyia vizuri wanawe. Watabiu sunnata al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, nafuateni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi siyamihi, katika kuifunga siku hii. Wa lam yatayassar lakum siyamuhu fabaki shahr limuridi siyami madide, na ambaye hakukuwa kwepesi kwake kufunga katika siku hii, basi baki ya mwezi kwa mwenye kutaka kufunga madidun, ni wenye kukunduliwa huo mwezi au ni wenye kukunduka, ni wenye kutosha, waweza funga wakati wowote. Watubu ila Allahi watawakkalu alayhi, na tubieni kwa Mwenyezi Mungu na tegemeeni kwake. Waliyashtagil kullu minkum bima yanfauhu baina yadayhi, na ajishughulishe kila mmoja katika nyinyi kwa kile ambacho kitamnufaisha mbele za Mwenyezi Mungu. Yauma yaqulu aljabbaru lijahannama hal imtalati, siku atakayosema Mwenyezi Mungu kuiambia Jahannam, je, umejaa? Watakulu hal min mazid, Jahannam itasema je, kuna ziada? Alhadithu man wasa ala iyalihi fi yaumi ashuraa, mwenye kuwakundulia waposhwa wake katika siku ya Ashuraa, wasa Allahu alaihi fi sanatihi kullihi, atamkundulia Mwenyezi Mungu katika mwaka wake wote. Kwa siku ya Ashura ukiwapa watoto chakula kizuri na nini na mambo mazuri, basi Mungu atakukundulia katika mwaka wako wote.
Sanati kulliha au kullihi.
Sanati kulliha fi sanatihi kulliha, katika mwaka wake wote. Allahumma wafiqna liamalin salihin yurdhika, ee Mola wangu wa haki, tuwafikishe sisi kutenda amali njema zinazokuridhisha. Wala tuwajjihna ila ma laysa fihi ridhaka, na usituelekeze kwenye ambalo hapana ndani yake radhi zako. Birahmatika ya arhamar rahimin, kwa rehema yako e mwenye kurehemu wenye kuwarehemu wenzao. Inna anfal wadhi wa ashfahu, hakika wadhi wenye kunufaisha zaidi na wenye kupoza. Wa ablagha al-indhari wa anhahu, na kuhofisha kwenye kuendelea mno na kwenye kukataza kwa huko kuhofisha, yani kwenye kukataza zaidi. Wa azka dhikri, na dhikri yenye kuzidi zaidi. Wa anmahu, na yenye kuongezeka yake, maanake dhikri ukumbusho ambao ni wenye kuenea sana, wenye baraka sana. Umeelewana? Tunasema azka dhikri, na mauidha yenye baraka mno. Wa anmahu, na yenye kuzidi yake. Kalamu man la ilaha lana siwa, Maneno ya ambaye hatuna mola sisi asiyekuwa yeye. Wallahu tabaraka wa taala yaqul, na Mwenyezi Mungu aliyetakata na aliyetukuka anasema, biqaulihi yahtadi almuhtadun, na kwa kusema kwake wanaongoka wenye kuongoka. Wa idha quria alquran fastami'u lahu, ikisoma Qur'ani isikilizeni, wa ansitu, na nyamazeni, la'allakum turhamun, ili mrehemewe. Waqala azza min qailin alim, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka msemaji aliyemjuzi. Fa idha qara'ta alqur'ana, ukisoma Qur'ani, fasta'idh billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Waqala Musa, na alisema Nabii Musa, rabbana innaka ataita firauna wa mala'ahu zina, e Mola wangu wa haki, hakika wewe umempa Firaun na jamaa zake kipambo, wa amwala na mali, fil hayati dunya, katika uhai wa ulimwengu. Rabbana, e Bwana wetu, liudhillu an sabilika, ili wawapoteze watu kuwaepusha na njia yako. Rabbana tumis ala amwalihim, e Mola wangu wa haki, zifute mali zao, manake zifute baraka ziondoke. Washdud ala qulubihim, nafunga nyoyo zao. Fala yuminuna hatta yarau aladhaba alalim, wasiamini mpaka waone adhabu yenye kutiwa uchungu. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, qad ujibat da'watukuma, yameitikwa maombi yenu. Fastaqima, basi simameni. Wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun, msifuate na msifuate njia ya wale ambao hawajui. Barakallahu lana wa lakum bilqur'ani alazim, atubarikie Mwenyezi Mungu sisi na nyinyi kwa Qur'ani tukufu. Wanafana wa iyyakum, na atunufaishe sisi na nyinyi, bima fihi, kwa kilicho ndani yake, min alayat wa dhikri alhakim, katika aya na mawaidha yenye hikma. Aqulu qawli hadha, nasema neno langu hili, wastaghfirullah alazima li wa lakum, na namtaka msamaha Mwenyezi Mungu mtukufu wanisamehe mimi na nyinyi, walisairi lmuminina walmuminati, na baki ya waumini wanaume na waumini wanawake, walmuslimina walmuslimat, na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Fastaghfiruhu, mtakeni msamaha, innahu huwa alghafuru rahim, hakika yeye ni mwenye kusamehe mno mwenye kurehemu. Wa huwa albarru alkarim, na yeye ni mwema mtukufu. Inshallah taishia hapo.